Mimi kwanza niliposikia taarifa hii nikatambua kwamba maisha ya klabu ya soka Young Africans na Ligi Kuu Tanzania Bara bado inaendeshwa kimazoea, kwa sababu huku ni kuaminiana, tofauti na taratibu zinavyosema, taratibu za kimikataba zinavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba kosa la kwanza alikuwa nalo Mtibwa Sugar, lakini aliwaamini Young Africans kutokana na ukubwa wao, wakajua hawezi kukimbia, tutaipata fedha yetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa tafsiri ya kwamba sasa ameshakaa mwezi mmoja toka deadline.
Ndio.
Unapozungumza Januari 30 na sasa hivi tunazungumza ni Machi 2, kwa na mwezi mmoja ahadi haijatimizwa.
Na inawezekana wao walisubiria hata labda mwezi mmoja mbele tuangalie labda itakuwa tarehe 1 ya Februari, tarehe 2 Februari, tarehe 3.
Yes. Tarehe 3.
Mpaka 28 imefika tarehe 1 jamani.
Sasa inaonekana kwamba kwenye approaching ya Yanga kwenda kwao waliishi maisha ya kufahamiana. Na unajua kwenye vilabu vyetu kama hivi inawezekana ndani ya uongozi wa Mtibwa una senator ambaye anatoka upande wa Young Africans. Kwa hiyo anachukua easy tu kwamba bwana, tutaingiza fedha zenu, mtuachie muda huu, lakini kitaratibu za soka dili hii ilipaswa inapo close kila kitu kiwe kimeingia, hasa cheki ndo zinakuwa muhimu sana, hata kwa installation ile kwamba imeingia labda milioni kadhaa, then ya pili itakuwa katika tarehe fulani. Leo tungekuwa tunaambiwa inadaiwa ya pili au ya tatu. Sasa Young Africans inaonekana aliwini kuzungumza na mchezaji kwenye maslahi yaliyomhusu mchezaji, wamemalizana, ila ya uhamisho ambao ndio ilikuwa sehemu ya msingi, kwa sababu mchezaji ni mali ya klabu. Klabu ndio itakiwa kufidiwa kwa mara ya kwanza mapema tu. Oscar, utakuwa unakumbuka kisa cha yule Emiliano Sala.
Ndio.
Yes, Mwargentina aliyefariki.
Ambaye alifariki.
Yes, alifariki kabla ya kuitumikia timu akiwa dili yake fedha imeingizwa asilimia kadhaa chache sana. Lakini upande wa pili, pamoja na kwamba mtu amefariki, wale claim wale Cardiff kwamba wale Nantes, yes, kwamba
Ndio.
Mzigo wetu, biashara ilikuwa
tulikubaliana tunataka
Sisi
imemaliza.
mzigo. Yes.
tulishawauzia.
Ndio.
Huyu amefariki kwenye ajali ya ndege.
Akiwa kwenu, yes.
Kwa hiyo sisi mtupe mzigo wetu.
Mzigo uje.
Yeah, sasa hapa unaambiwa kuna hiyo tarehe 30 ya Januari ni mwezi mmoja ambao amekwisha kuitumikia klabu, kwa sababu Mapinduzi Cup ilikuwa chini ya hapo.
Ndio.
Ilikuwa ni Januari 13 ndio alicheza finali.
12, 13 finali.
Yes, ndio ilikuwa finali kushuka chini hapo. Kwa hiyo pia ameshaitumikia, wamewapa time, lakini kinachofanyika ni mazoea ya kibiashara ya soka. Hapana, tufike pahala tuheshimu taratibu za soka zinasemaje. Mchezaji ameuzwa, makubaliano ya pande mbili, hata kama si cash, mnaweza kukubaliana kwa installment kwamba tulipe awamu ya kwanza kiasi hii, awamu ya pili ambayo ni asilimia hizi ni kati ya tarehe fulani na tarehe nyingine. Sina imani kama leo hii Mtibwa angekuja kucomplain.
Ndio.
Lakini ukijaribu kutazama namna ambavyo Young Africans inajipackage kwa sasa, ni kama timu ambayo ime advance.
Yes.
Kuna advancement kidogo ambazo zimefanyika. Wakati mwingine inasikitisha kwa wachezaji wetu wazawa na namna ambavyo biashara zinafanyika.
Dosari inakuwa doa hii, eh?
Moja kati ya vitu ambavyo mimi sivipendi kwenye mpira wetu ni usiri ambao hauna mpango wote. Kwa mfano, ulikuwa unaongea hapo na afisa habari wa Mtibwa Sugar.
Ulimuuliza ngapi?
Yes, kiasi gani ambacho mchezaji aliuzwa, Yanga walitoa kiasi gani na kikabaki kiasi gani? Kwa sababu wakati wanauziana hii biashara walikuwa kimya yani. Na Mtibwa Sugar wakaenda kwenye ukurasa wao wa Instagram wakapost kwamba biashara tumefikia makubaliano leo na Young Africans ya kumuuza mchezaji kuelekea huko yani. Sasa kwa sababu bado kuna usiri ambao uko ndani, sometimes hujui hata kinachoendelea, na hakuna sababu yoyote ile kwenye mpira wowote ule duniani, hakuna sababu yoyote ile ya usiri.
Naam. Kuwa na usiri, transparent
Ni kusema Mshery ameuzwa kutoka Mtibwa Sugar anakwenda Young Africans kwa labda milioni 20.
amount fulani. Yes.
Milioni 10 Yanga wametanguliza, milioni 10 nyingine italipa kwa installment.
Yeah.
Inabaki hapo kwamba wanachodai ni milioni 10. Anakuja kupiga hizi mimi naziita kelele ambazo zinapigwa hapa, kwa sababu hii ni dili ambayo Mtibwa wamejiingiza chaka wao wenyewe. Kuna upande wa pili wa uaminifu ambao Young Africans hawajaonekana kuwa nao, kwa sababu ukimsikiliza afisa habari kama na wao pia hawakanushi hizi taarifa, ni kwamba Januari 31 walipaswa kuwa wamelipa.
Hawajaonesha.
Manake Mtibwa aliwaamini Yanga kwamba watakuja kumaliza hili deni lao kulipa kwa installment, na Young Africans haitakuwa timu ya kwanza duniani kununua mchezaji kulipa kwa installment. Tunaona vilabu vikubwa vyote barani Ulaya vinafanya hivyo.
Vinafanya hivyo.
Issue ni kutimiza yale makubaliano ambayo watu walikuta wamefikia. Hii ina athari wakati mwingine za kibiashara. Unapotaka kwenda kufanya biashara mtu kama Young Africans, una wachezaji ambao wanadai huku, inaleta shida kubwa.
Unakosa kumwamini.
Lakini pia ni lesson pia kwa vilabu vingine. Leo hii Prince Dube asajiliwe Simba, mchezaji ambaye akikosekana kwenye timu unaiona Azam inayumba, halafu aende kwa mkopo.
Yes.
Yani aende kwa malikauli mchezaji ambaye wao hawakuwa wanataka kumuuza. Unasikitika. Mpira wetu unapaswa kuhama huko. Mahusiano yabakie kuwa mahusiano na biashara ibakie kuwa biashara.
Ibaki biashara.
Tukichanganya hivi vitu viwili, wanataka kufanya public relations, wanataka kufanya biashara, hatuwezi kusogea. I'm sure Mtibwa walikuwa kwenye position ya kumuuza Mshery kwa kiasi kikubwa cha fedha na kwa kupata pesa yao, kwa sababu walikuwa na bargaining power.
With confidence.
Wao hawakuwa na shida ya kumuuza mchezaji. Yanga ndio walikuwa na shida ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo ungemwambia bwana, sikiliza, mnamtaka huyu milioni 40 hapa.
Wekeni mezani.
Mkiwa siku mko tayari, kajichangeni changeni huko, muuze hizo biashara zenu, mkimaliza njoni hapa, mchezaji yupo. I'm sure Young Africans kwa sababu walikuwa wanamtaka mchezaji na Yanga wana hela.
Wangelipa.
Yanga wana hela, wangemnunua yule mchezaji kwa cash. Kwa hiyo kwa sababu Mtibwa waliamua kwenda kufanya public relations na Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani iendelee tu, wangesoti tena vizuri. Yaani mimi nilikuwa na washauri wangeenda kimya kimya kama walivyofanya biashara, waende pale Salamanda Tawa, wakitaka waende Jangwani wakazungumze na wale mabwana wakubwa wale, wamalizane yani.
Wamalize biashara.
Mi nilikuwa na hofu sehemu moja.
Sawa sawa.
Ndugu yangu mzee wangu Kifaru anasema kwamba ndani ya taasisi yao kuna mazingira wanakosa kumwamini hata yeye au kuiamini kama kamati, wamepiga au wameshavuta.
Ndio wanaonekana wao kama wameshavuta.
Unaona sasa athari inapokwenda kuangukia kwenye watu wengine, kupoteza status zao. Na la mwisho ni kwenye klabu yenyewe ya Young Africans. Unajua dili hii mimi ninavyofahamu haiwezi, sijui mzee Kifaru amecontrol sana kutuambia thamani, lakini naamini iko chini ya milioni 50. Sasa status ya Yanga kwenye kutajwa laghai kwa chini ya milioni 50 sio jambo zuri.
Ndio. Sio jambo zuri. Na
Yeah.
Lakini kama kweli wamefanya hivyo yani, kwani Yanga si hawajalipa kwa mujibu wa Kifaru?
ni kiko. Basi
Yes, wanatakiwa wasolve ili wasifike.
ni.